Umawa sasa hivi wamebadilisha jina, wanaita Zanzibar Security Film. Alafu kuna koti kisha hapa kuna Zanzibar Resort.
Kamera ya habari za biashara na uchumi ilifika katika kiwanda hicho na kuona hali halisi ya bidhaa zinazozalishwa, ambapo wafanyakazi wake wamesema siri ya mafanikio hayo ni kushona nguo kwa umahiri mkubwa na uaminifu kwa wateja, wakiwemo mtu mmoja mmoja, mahotelini na skuli. Wamesema mbali na faida hizo, lakini wakati mwingine hukabiliwa na matatizo ya soko, ingawa huwa hawakati tamaa, na kuwataka Wazanzibari kujenga utamaduni wa kutumia bidhaa zinazozalishwa katika viwanda vya ndani kwa lengo la kuvilinda.
Changamoto tunao hapa, kazi zinakuwa nyingi, ushafahamu, nyingi, na tunafanya kadri tuwezavyo, lakini nafika wakati mteja mwenyewe hariziki na kama tuseme, kwa sababu tunaweza tukatoa kwa siku, tunaweza tukashona kama suruali, tunaweza tukashona hata kama pisi 60 kwa siku. Suruali tunaweza tukatoa suruali 60, lakini lawama zinakuja, mtu bado hariziki na yule utendaji tunaofanya.
Mtu mwingine anakuja anakwambia nataka kanzu labda hii hapa, lakini baadaye anakuwa pengine hapiti, ama unaweza mtu unashona fomu kama hivi hapa, baadaye anaweza akaa anachukua fomu yake anaenda nayo, baadaye anakurejeshea anakwambia basi labda sijui hii hii hii, yani inakuwa kitu kama hicho. Yani ni kasoro za kibinadamu, ndani ya kazi lazima hakuna ukamilifu.
Katika hatua nyingine, kiwanda hicho kinashona nguo za mitindo mbalimbali ya kileo. Kimepanga kufanya maonyesho ya ushoni mwishoni mwa mwezi huu katika mji mkongwe wa Zanzibar. Kwa habari za biashara na uchumi, mimi ni Saidi Golo wa ZBC.